Na mbora wa wakosa atawabun ni yule mwenye kutubia. Jamani, tuwe ni wenye kusamehe watu, tusameheane. Yaliyopita yamepita. Before all, sote tulikuwa ni Wapemba. Before that, sote ni Wazanzibari. Jamani, wapi twendako? Ponda Issa, na kuomba mguu mosi mguu pili, ulichokifanya jana hata ukakumbatiana na mzee Kassim Majaliwa, uje ukifanye pia visiwani. Watu wakumbatiane, warudi kuwa kitu kimoja, tusije baguana kwa ajili ya demokrasia. Ponda Issa, mzee Kassim Majaliwa, kama walivyocheza watoto wa Kibara viwanjani Kariakoo, viwanjani Temeke, viwanjani maeneoni kwao, majumbani kwao, wakawa na wazee wao. Tunakuomba pia, kama siyo Idi hii, basi na iwe Ijumaa ijayo, watoto waliowakosa wazee wao kwa kipindi cha siku nyingi sana, basi tunakuomba, tunakuombeni jamani, watu wasameheane, watoto wapate kutana na wazee wao. Hakuna asiyekosea. Na Mandela alilielewa hili, akasema Mandela, na mnukuu, naomba kumnukuu Mandela katika alichokisema wakati afika kwao. Akasema hakuna duniani mtu aliyezaliwa ili aje amchukie mtu mwenziwe, mwanadamu mwenziwe. Kwa ajili ya nini? Amchukie tu kwa ajili ya rangi, amchukie tu kwa ajili ya kabila lake, amchukie tu kwa ajili ya mrengo alionao, amchukie tu kwa ajili ya dini yake. Halafu akaongeza akasema, asili ya mwanadamu ni kwamba chuki hakuzaliwa nayo, alifundishwa chuki na akafundishika, akaanza kuifanya chuki. Ndiyo maana nikasema tatizo la Watanzania sosi yake, chanzo chake ni speech za chuki ziliyomo ndani ya jamii. Au hukupatapo kusikia kwamba watu wanashajiishana, kuwashajiisha vijana eti tunataka atokeze shabu mmoja aende amchape mzee yule kofi kama alivyowahi kuchapwa kofi. Jamani, hizi ndio spichi Zilizokuwemo ndani ya jamii. Mandela alivyozungumza hayo kwamba mwanadamu kazaliwa pasina kuijua chuki, bali chuki kafundishwa tu. Akaongeza kasema, kumbe sasa iwapo iliwezekana mwanadamu huyu kufundishwa chuki, kumbe na sisi tunaweza mwanadamu huyu kumfundisha upendo, awe na upendo wa wenziwe. Tizama anachokizungumza Mandela, aliyekuwa kabaguliwa kwa miaka nenda miaka rudi. Malezi haya kayatoa wapi kama siyo Tanzania? Iweje sisi leo asiyekuwa Mtanzania tumlee kwa upendo na aleleke, aondoke na sera ya upendo, arudi nchini kwao, aende ampende hasimu wake? Kitu gani tunachokishindwa jamani? Hatua ya mwanzo ya kuliendea lile ambalo kwamba kalifanya Mandela ni watu kusameheana. Tena tusameheane tu, maana tutaposameheana hata watoto wote tunaowaona leo ni wanyonge, kwa kuwa hawakuwaona wazee wao, basi kesho nao watafurahi wakaenda kwenye viwanja vya Idi wakiwa na raha, maana wamewaona tena wazee wao kwa mara ya pili tena. Lakini naomba pia yeyote atayeamua kuwa ni mdau wa salama lazima atambue wazi kwamba njiani wapo vibaka. Vibaka wenyewe sio wanyang'anyi wa pesa. Vibaka wenyewe sio wanyang'anyi wa simu, bali vibaka walioko njiani ni vibaka wanyang'anyi wa salama. Zipo juhudi za hapa na pale, watu wameshazianza kwa lengo la kutaka kuhakikisha salama ipatikane baina ya Watanzania. Kwa hiyo tunawakumbusha wadau kwamba njiani wapo vibaka. Eha, mtina macho kwa vibaka. Naomba tukukukumbusha mnamo tarehe 30 Januari mwaka wa 1948 alitokeza kibaka wa salama na amani, akaamua kujitosa, akamuua Gandhi aliyeomba salama ipatikane baina ya wanadola moja wenye itikadi tofauti. Kibaka katokeza akainyang'anya salama, Gandhi akapigwa risasi mnapo tarehe 30 Januari 1948. Pia tunaomba kukukumbusha kwamba that man who was the first to say that he has a dream, yule aliyekuwa mtu wa mwanzo kuzungumza kwamba ana ndoto, alikutana pia na Kibaka. Kibaka akaamua kuinyang'anya salama. Ilikuwa ni tarehe 4 Aprili mwaka 1968 akauliwa Martin Luther King. Kibaka kainyang'anya salama. Hatumsahau Malcolm X aliyekuwa upande wa kundi la Waislamu, akaelewa kwamba chuki baina ya watu haifai. Aliamua kuungana na Martin Luther King, mtu wa itikadi tofauti na yake, kuhakikisha upendo umepatikana baina ya watu wawili. Maana alikuwa convinced, Malcolm X alikuwa convinced kwamba lau chuki itaondoka ndani ya jamii ya Kimarekani, kuna siku upande wa pili, watu wa dini ya pili wataingia katika dini ya Uislamu watapopata mahubiri halisi ya dini ya Uislamu. Tena sasa, kwa munasaba ni kwamba Malcolm X alipata itikadi iliyo sahihi hapo alipokwenda kuhudhuria haji kama hii haji ya Idi tulionayo sasa, akapata uhalisia wa dawa ya Uislamu, akaamua kuungana na watu wenye kuleta salama. Pia naye alikutana na Kibaka, aliuliwa. Na kuombeni nyinyi mlioamua kututumia meseji jana ya salama, upendo baina ya wahasimu mawili, na kuombeni mapema kabisa, njooni tuliko, huenda watu wakafahamiana, tukapata salama salmini, na watu wakajenga nchi yao salama salmini. Lakini hata kupatikana kwa hili, hamu yangu itakuwa haikuishia hapo, bali na kuomba wewe kama wewe Mzee Kassim Majaliwa, Allah kuhifadhi, usiishie hapo ulipofanya jana, bali kaa na John, kaa na John hasa, kaa na John, ni mwenzako wa kipindi kikubwa sana, mfanyie dawa. Siamini kama John atakuwa ni mgumu kiasi hicho. Lau utasikiliza speech za John, Waweza ukarealize kwamba huenda si mgumu John, maana alipokaa na wakaazi wa Dar es Salaam Magomeni Kota alitumbua majipu. Lau utasikiliza speech za John, miongoni mwa speech za John alitoa evidence kwa ajili ya lengo lile lile kuhakikisha kwamba amani inapatikana. Akastadili, akaja na evidence ya Libya, akaielezea Libya vipi Libya ilivyokuwa kabla ya yale yaliyotokeza na Libya ipo wapi leo hii. John hakusita hapo. John ameelezea Iraq na akasema waliamua kumnyonga mtu huyo na mnukuu. Hakumtaja kwa jina, lakini alhamdulillah alibainisha kwamba waliamua kumnyonga. Vitu vinavyonisukuma nieleze kwamba huenda John si mgumu ni kwamba John alistadili akatoa evidence ya Syria. Vipi Syria ilivyokuwa before yaliyoko sasa hivi na wapi iliko Syria leo. Hivyo hujaona kwamba John kwa mjibu wa speech zake ukizifanyia analysis kwamba huyu si mgumu, mfanyie dawa, ni mwenzako wa kipindi kikubwa. Mimi naamini wazi kwamba wewe kama wewe Sheikh Kassim Majaliwa ukichukua juhudi za kimaksudi kwamba unamfanyia dawa John, naamini John insha Allahu Taala ipo siku tutakutana naye msikitini tunaswali pamoja na John akiwa ni Muislamu. Umar bin al-Khattab, ukirudi kwenye historia yake, hakuzaliwa Muislamu. Na Umar bin al-Khattab, Sheikh Kassim Majaliwa, kisa cha kusilimu kwake hakuenda kwa ajili ya salama yule, alikuwa njiani anasema anaenda kuvunja mzizi wa fitna kwa ufahamu mbaya aliyokuwa nao upande wa dini hii. Lakini John katamka kinywa kipana kwamba yupo kwa ajili ya wanyonge. Nani anayesahau wanyonge wa kwanza duniani ambao ni wanyonge kabisa? Ni wale waliohasimiana. Hao ndio wanyonge wa mwanzo. Maana wanapohasimiana watu watashindwa kushirikiana katika swala zima la ujenzi wa taifa lao, faida zitazowarudi wawili, na wakizikosa faida hizi kuna unyonge kuliko huo. Nilichokuwa nazungumza ndio hicho, kwamba watu wasameheane, kwamba mimi na wewe tuungane katika swala la kuiendea mbio ipatikane amani. Na nimebainisha wazi kwamba katika safari yetu ya kuelekea iliko amani wapo vibaka, Lakini sisi hapa GSHC kitambo swala la amani tulianza kuliendea mbio, ingawa watu hadi sasa hivi hawakutuelewa bado. Kwa nini watu hawakutuelewa? Ni ajili ya hizo hizo speech za chuki zilizomo ndani ya jamii. Leo sasa hivi vinatumiwa vyombo vya habari vibaya kueneza chuki baina ya watu, badala ya vyombo hivyo kutumiwa salama vieneze upendo baina ya watu. Kama Gandhi aliwahi kukutana na kibaka, kama Martin Luther King aliwahi kukutana na kibaka, kama Malcolm X aliwahi kukutana na kibaka na wakauliwa wote. Hali kadhalika yawezekana mimi na wewe pia tukakutana na vibaka njiani. Kad badat al-baghdha min afwahihim wa aklamihim wa matahfu sudurihim akbar. Imebainika wazi kabisa chuki ziliyomo vifuani mwa vibaka, hadi ndimi zao zimetamka wazi kupitia vyombo vya habari, kupitia kalamu zao, kupandikiza chuki, achukiwe huyu, achukiwe yule. Pia tuna wasiwasi tuje tukutane pia na vibaka tuuliwe. Akiuliwa mimi, atakuja mwingine. Maana chuki haiwezi kukubaliwa kabisa. Hapa siyo swala la tolerance, siyo swala la kuvumiliana. Maana tukisema tolerance, kuvumiliana, hapo tunadai kwamba tumvumilie hata yule mwenye kutaka kupandikiza chuki ndani ya jamii. Bali mimi nasema siyo tolerance, siyo kuvumiliana, bali ni nini? Non violence. Tusitumie nguvu kutaka kuwalazimisha watu. Itumike diplomasia, itumike psychology. Wasomi wangapi wa psychology tunao ndani ya nchi hii? Nani anayesahau mchango wa mapsychologist ndani ya jamii zenye mfarakano? Lakini ni nani katika mapsychologist aliyeamua kuliendea mbio swala hili? Ameonekana leo kupitia kitendo cha jana Temeke. Hakuna psychologist, hakuna dahia Tanzania kuliko Kassim Majaliwa kwa kile alichokifanya kuenda kuswali na wale waliokuwa wakieleweka ni mawahasimu wake. Tupo kwa ajili ya mabadiliko, na swala hili tumekuwa tukilinadi kwa kipindi kikubwa kwamba inabidi mabadiliko. Mabadiliko hayatopatikana ila mimi na wewe tumesameheana. Tuyasahau yaliyopita, tutizame yajayo. Na yajayo ni yepi? Vipi tutaifikia salama na watu wakaishi kwa upendo? Hapa ni GSHC.
Global Services High Court. Na mimi ni mkongwe. Usisahau pia kwamba na wewe pia ni mkongwe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.